Yes, kambi ya Simba imefungwa rasmi mara baada ya kumaliza mchezo wao wa tatu mfululizo wa pre-season wakiwa wameshinda michezo yote mitatu. Walishinda 3-0, wakashinda 2-1, wakashinda 2-1. Mwisho wa siku ndivyo navyoweza kusema wekundu wa Msimbazi wamemaliza maandalizi ya msimu wa 2024 nchini Misri kwa ajili ya kurejea Tanzania na kujiandaa na mchezo wa siku ya Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8 2024 katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo atacheza na mshindi wa pili wa CECAFA Cup APR ya Rwanda. Simba Sports Club wamekuwa na michezo bora kabisa na leo wameonyesha upinzani wa hali ya juu. Mashabiki wa Simba sasa wanakwenda kuitazama Simba kwa mara ya kwanza ikicheza na mashabiki uwanjani tarehe 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Michezo yote ya kirafiki ambayo wamecheza nchini Misri ilikuwa ni michezo ambayo hawajapata fursa ya kuwatazama wachezaji wao hata kwenye TV. Kwa hiyo basi wanaporejea Tanzania inakwenda kuwa mara ya kwanza kuwatazama uwanjani. Kiufupi ni kwamba Simba Sports Club wamekuwa na season bora sana ya maandalizi na huu unaweza kuwa ni msimu bora sana. Aina ya wachezaji ambao wamefanya kwenye usajili, aina ya wachezaji ambao wamecheza katika michezo yote mitatu, wameonyesha kitu kikubwa zaidi kwamba wanayo hali, wanao morali, wanaitaka kuibadilisha Simba kutoka kwenye zile mentality za watu kwamba Simba sasa imekwisha kuchoka na sasa inatakiwa kurejea Simba yenye makali zaidi, kama ambavyo ameweka wazi rais na mwenyekiti wa Simba Sports Club Mohamed Dewji Mo kwa kusajili vijana zaidi. Steven Mukwala anafunga bao lake la kwanza akiwa na Simba, lakini pia Joshua Mutale anafunga bao lake la kwanza akiwa na Simba. Jean Charles Ahoua alishafunga mabao mawili tayari akiwa na Simba Sports Club. Augustine Okejepha tayari ameshafunga akiwa na Simba. Ni baadhi ya sajili ambazo amezifanya Simba Sports Club, akina Valentino Mashaka tayari ameshafunga. Ni ishara tosha kwamba usajili wa Simba umewalipa pre-season, lakini hatupaswi kuwajaji kuhusiana na michezo ambayo wamecheza kwa sababu nchi waliokuwepo tayari ilikuwa ligi bado inaendelea. Ni vigumu kupata upinzani na kile kipimo halisia ambacho kinaonyesha kwamba Simba hapa kweli wamepata kipimo sahihi cha kuwapima kwenye michezo ya ligi kuu au kimataifa. Tusubiri Simba Day na baada ya michezo ya Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans, na hizi hapo tutakuwa tumeipata au tunaweza tukaona Simba inakuwa.